Polisi mkoa wa Songwe kwa kipindi cha mwezi mmoja uliopita, mwezi April, tumekuwa na operation mbalimbali za kupambana na uhalifu na wahalifu. Lakini niseme tu kwa ujumla wake mkoa wetu bado ni shwari, hatujawa na matishio makubwa ya kiuhalifu ambayo tunaweza kusema yanatishia usalama wa mkoa wetu. Makosa yaliyopo ni ya kawaida. Inapokuwa na jamii ya watu wenye kazi tofauti, hulka tofauti, hisia tofauti na imani tofauti, itikadi tofauti, lazima uhalifu na migongano mingine iwepo. Kwa hiyo makosa ya kawaida kama zilivyo sehemu zingine yamekuwepo, lakini kwa kiasi kikubwa tumekuwa tukifanya operations kuhakikisha kwamba mkoa wetu endelea kuwa salama na kupunguza makosa hasa haya ya ukatili wa kijinsia. Kama ambavyo mnajua mkoa wetu ni una changamoto hiyo. Mwezi uliopita wa Aprili 24, Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe tumeendelea na operation na kuwashikilia watuhumiwa 424 wa makosa mbalimbali yakiwemo hayo niliyoyataja: ukatili wa kijinsia, makosa ya uvunjaji, wizi, mauaji, wizi kwa njia ya mtandao, cyber crimes tunaita, lakini watu wa kujifanya watumishi wa serikali na kugushi nyaraka mbalimbali za serikali kwa nia ya kujipatia fedha kwa udanganyifu, ukiukwaji wa sheria za usalama barabarani na kusababisha ajali na vifo. Hata mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 41 ambaye pia huyu ni mwandishi wa habari mwenzenu, mkazi wa Magomeni, Dar es Salaam, amekamatwa tarehe 13 Aprili. Amekamatwa huko wilaya ya Momba hapa kwetu Songwe, akijitambulisha yeye kwamba ni afisa wa usalama wa taifa, akipita huku na huku kuwalaghai watu mbalimbali ambao wanatarajia kuonyesha nia zao katika uchaguzi wa serikali za mitaa kwa lengo tu kwamba yeye ana uwezo wa kusaidia waweze kushinda katika chaguzi zao na hivyo kujipatia fedha, na kwa wale ambao wamekuwa wiki, ambao hawajiamini, wakawa wameingia kwenye mtego. Tumemkamata na upelelezi ukikamilika, naye pia tutamfikisha mahakamani kwa kujifanya afisa wa serikali, lakini pia kujipatia fedha kwa kuwalaghai wananchi. Kwa hiyo Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe katika kipindi cha mwezi Aprili limeendelea kupata mafanikio mahakamani kwa watuhumiwa wa makosa mbalimbali kufungwa, ambapo jumla watuhumiwa 18 wamepata vifungo mbalimbali. Sisi ni jeshi lao, wasisite kutoa taarifa, na kwamba tutaendelea na mazoezi haya. Wale wanaofikiria kufanya uhalifu katika mkoa wetu, hiyo nafasi hawana.